Mtoto wa muda anakamuliwa kule mpaka 2000 kule. Ile timu ya kausha damu ile. Kwa hiyo wanavyosikia vitu vya bule bule. Yaani kule mimi nyumbani kule unaambia kuna mtoto wa Mudi katoka saa 2 asubuhi. Nikajiuliza saa 2 asubuhi mechi saa 3 jamani. Una masaa mangapi wewe? Watoto wa Mudi wanapenda vitu vya bure jamani.
Utopolo, leo mmesulua hapa na Mamelodi Sundowns 0-0. Unahisi matumaini yenu ya kuingia fainali msimu huu mnayaona au ndo shughuli yenu imeishia hapa kama ulivyosema kwa watani wenu?
Kwanza niwapongeza wachezaji wamepambana. Kwanza timu ambayo tumekutana nayo jinsi ilivyokuwa inapambiwa na wale wachambuzi wa michongo, lakini nikiwa humo ndani nimeona ni wa kawaida sana. Kwa hapa Tanzania natafananisha na Toto Afrika ya Mwanza, kwa sababu wao wenyewe kabisa walijua kabisa wamekuja kukutana na bingwa wa nchi anayetandaza soka safi. Kwa hiyo kutoka sare mpaka sasa hivi mimi napigilia moyo tu, uhakika kufuzu nusu fainali tunao, kwa sababu uhakika tuliokuwa nao sisi na watoto wa Mudi ni vitu vyote. Unajua kwanza uzuri wa hawa akina Mama Meli kwamba hawana fitina kama Mwarabu. Mwarabu hatu kampiga chuma 6 hapa, ukienda kwako anakufanyia fitina mpaka kupiga hata chuma 20. Kwa hiyo hawa hawana fitina kama Mwarabu, moto anao mtoto wa Mudi kule. Kwa hiyo sasa hata kwenye ile swala la muungano lililosema tuungane ule, mimi nilikataa kwa sababu nilishajua kuna mtu amejitwisha roba la misumari, kuna mtu amejitwisha roba la pamba. Sasa yaliyojitwisha roba la misumari naona jana imemtufua tufua. Mimi roba la pamba mpaka sasa.
Dadangu, mbona furaha ni kubwa sana?
Hey! Timu kubwa, timu kubwa zimetoka sare jamani.
Timu kubwa?
Zimetoka sare.
Pengine watu walitegemea matokeo tofauti na haya.
Walijua tutafungwa 5.
Walijua?
Tutafungwa 5.
Lakini ikawa tofauti.
Tumewashangaza. Yanga ndio timu kubwa Afrika.
Yanga ndio timu kubwa.
Mungu atupe nini nyinyi sisi jamani wewe? Hawaamini macho yao Simba uko aliko.
Neno moja kwa Masandala.
Tunafuata huko huko kwao.
Ndio.
Huko huko kwao tunabamiza huko huko kwao.
Shukrani sana.
Wataukalia huko kwao.
Shukrani sana. Mama, tuzungumze, mbona kinyonge sana?
Hamna. Hamna.
Upo na furaha kabisa.
Ninayo kabisa.
Matokeo umeridhika nayo?
Nimeridhika.
Umefurahi kabisa.
Nimefurahi.
Kituo kinachofuata mnafuata Mamelodi, mnatoka?
Yaani huko tutatoka kabisa.
Kipi kinakupa nguvu kusema hayo?
Si unaona mwenyewe?
Mashabiki wa Simba jana wamekula kichapo, wenyewe leo suluhu. Kuna advantage yote kwenu?
Ipo.
Ipi hiyo?
Si unaona mwenyewe? Au hujaangalia?
Maneno mtaani vipi huko?
Maneno kawaida, maneno yalikuwa ni mengi sana.
Maneno yalikuwa ni mengi.
Sana.
Mmewakata mdomo.
Yaani tumewakata kwa sababu alisema lazima mtakufa mara 5 mara 10, lakini tunashukuru Mungu kwa matokeo.
Imekuwa tofauti. Mmeridhika kiroho safi.
Sisi tumeridhika kwa roho safi yani.
Shukrani sana.